Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Mtazamaji wa Mbengo TV, tumepata nafasi ya kuzungumza na Ndaro na huyu hapa tuko naye Ndaro hapa ni kwenye harusi ya ndugu yetu Kago na tuko naye hapa. Mambo vipi Ndaro?
Shwari.
Shwari mzima?
Kama kawa.
Wewe ndio ulikuwa msimamizi wa bwana harusi hapo?
Ya vitu vyangu, si unajua kidogo wameangalia comedian mwenye busara wakaona ni mimi niko. Nimejaribu kutoa baraka zangu pale.
Eh?
Ya comedian mwenye busara kidogo.
Unamaanisha nini yani kusema comedian mwenye busara?
Sasa utapeleka wewe huko wasaidizi wa bwana harusi ndugu yangu. Wameangalia kidogo ambaye kidogo nina busara, nina hofu na Mungu, mambo ya imani ya dini kidogo nimeyapata pata. Yeah.
Kwa makadirio yako, yani pale hatukupaswa kumweka nani kabisa kuwa msimamizi wa bwana harusi? Kwa jinsi list ya comedian unaowajua, nani hakupaswa kabisa kuwa karibu na bwana harusi kwa sababu angekuwa karibu angeharibu?
Steve ni mwehu. Kwanza Steve ameingia tu pale akaanza kuficha vitu watu. Kwa hiyo wanajua kabisa ni
Alikuwa anaficha vitu gani?
watu wanaficha vitu kwa sababu Steve kafika.
Kwamba watu anaogopa wasije wakaibiwa. Kwa kumbe Steve hiyo ni tabia yake. Mimi unajua siku hiyo alivyoizungumzia mimi nikasema labda anamuonea.
Amna si nani kidogo.
Kumbe ni kutokana na ile shida alokuwa nayo. Sawa sawa, kwa haikupaswa kabisa hata Steve aje harusini.
Kabisa, hata kadi hajapewa lakini si amepataje yule mbwa yule. Na machale kijana wako kumwalika.
Hakumwalika?
Tuwashangaa tu ghafla huyu hapa. Hello.
Lakini wewe si rafiki yako au wewe ulimwambia?
Ama sijamwambia, mshangaa tu ghafla. Anaona post na yeye.
Ndio maana akaja.
Hatari sana.
Basi mimi nikajua wewe ni rafiki yako umekuja naye pamoja ili mradi muje kumsindikiza rafiki yenu.
Hamna bwana.
Eh?
Hamna.
Kwa maana hiyo Steve angekuwepo karibu na bwana harusi, bwana harusi hata ile kanzu alovaa tusingemkuta nayo.
Kabisa. Afu nani, yani unajua changamoto ya harusi kualika makomedian wengi. Wale makomedian walikuwa kibao kiasi kwamba matangazo yalikuwa mengi sana tofauti na harusi zingine. Harusi zingine huwa harusi inaanza inaisha salama. Ila harusi ya Kago wamealika comedian wengi mpaka matangazo yamekuwa mengi sana. Kila dakika jamani, msigombane mtakula wote. Mmekaa kidogo jamani, kuna kidani akionekani cha bwana harusi. Jamani, msiingie na viatu. Yaani mambo yalikuwa mengi sana.
Kwamba hadi hichi waliiba?
Waliiba kidude cha hivi.
Eh.
Yeah. Wakaanza kuhisi ni hiki lakini nimeletea hadi receipt ndo wakaamini ni changu.
Yaani umepelekea mpaka risiti ndio akaamini kwamba hicho kidude ni cha kwako.
Yeah, kabisa. Kwa hiyo da imekuwa noma sana.
Itakuwa nani alichukua kwenye list ya comedian ambao wamekuja leo?
Atakuwa Shafii.
Shafi naye pia ni jambazi. Mimi sinaga imani na Shafi. Yaani katika list ya watu ambao sina imani nao Shafi ni namba 1. Alafu anafuata Steve.
Yaani katika watu unajua kuna vitu wakiniambia kimeibiwa.
Eh.
Na angalau maisha ya comedian najua tu amekichukua nani. Unajua comedian tunajuana. Ukiniambia bana mtu ameiba hiki najua ni fulani. Ilivyotangazwa simu imepotea. Nikaona mbona kama Shafii alikuwa analalamika simu yake inazingua, nikajua tu ni Shafii. Lakini yeah, for real kuna vitu ukisikia tu kimeibiwa unajua ni kitu fulani.
Kwamba Shafi kapita nayo.
Yeah.
Kwa makadirio tukiwatazama comedian ambao wamekuja leo, nani ana maisha mazuri zaidi ya wenzie?
Mimi
Kwa maana wewe ndio umewashika.
at least kidogo Mungu ana bless, mimi ndo niko vizuri, nimehakikisha wanakula. Kuna baadhi ya comedian wamekuja hapa naambiwa 1000 moja za nauli hawana.
1000 za gari la kwenda kuolea.
Da Shafii amejua kuniliza kweli. Shafii anakosa 1000 ya nauli.
Hadi hela nauli hana.
Yeah, kwa hiyo tukajaribu kuwachangia changia pale. Inshallah tumefika sehemu tumeoa tumerudi.
Sawa bwana. Mi niseme kwanza neno moja kwa Ndaro kutokana na hichi ambacho amekifanya. Neno moja kutoka kwako kwenda kwa ndugu yako Kago kwenye hichi ambacho amekifanya.
Kama hajajazwa bwana Kago, Mungu amsaidie kwenye ndoa yake.
Kujazwa na nini yani?
Yaani kama hajamjaza watu oa, sababu unajua tatizo la vijana wengi. Akiwa anadate na mwanamke, na nahisi ndio kilichomkuta Kago. Kadeti na mwanamke akamwambia mimi hatuwezi kufanya chochote mpaka tuoane, akatangaza ndoa. Ili mradi tu atimize anachokitaka. Kwa hiyo kama hajajazwa ameamua mwenyewe, basi Mungu amsimamie kwenye ndoa yake, iende vizuri, wapate maisha mazuri, wazae katoto kema, kasipende kuzurura ovyo.
Kama nani?
Yaani wazae katoto kazuri tu ambako kana watu kabeba kanawavutia, akapendi kuzurura, akaombiombi hela. Sababu ndio vitu vya kuomba kilichobakia sasa hivi. Sababu unaweza kuomba mtoto ukapata huyo mtoto sasa. Ui.
Kama matatizo.
Kasheshe. Utaanza katoto muda wote tap tap skin guys, tap tap skin guys, shula kataki.
Kaka katoto ka TikTok.
Sababu baba kazi yake kubwa Ni live.
Anaingia live muda wote.
Wakifungia TikTok watakufa njaa.
Sawa bwana. Ndaro, kuna neno moja nimelisikia kutoka kwa watu, asilimia kubwa ya makomedian mmegoma kuingia kwenye hili swala la ndoa.
Sio kama tumekuwa kuingia swala la ndoa. Bado sijamjua mke wangu ni nani, kwa sababu binafsi mimi ninavyojua hamna mwanamke aliye single sasa hivi.
Okay.
Mke wangu najua huko alipo yuko anachezewa na watu wengine kabisa mpaka siku ambayo atakutana na mimi. Na ndio maana mimi nimeshatangaza hii 2024 natongoza mwanamke yeyote.
Okay.
Nikikosa nachukua wako, yani mpaka nikutane na mke wangu. Bila si lazima nikwambie, hata marafiki zangu wananijua.
Mpaka mkao ukute.
Mimi natongoza hadi mademu zao. Mademu wa rafiki zangu nawatongoza. Nikitoka demu rafiki yangu naenda na demu rafiki yangu mwingine namtongoza mpaka nikutane na mwanamke wangu. Kwa hiyo ili kuepusha hili inabidi jamii ungane kwa pamoja kuniombea nikutane mapema na mke wangu.
Okay.
Nitaoa kabisa. Ila tofauti na hapo mimi nitatongoza sana. Mke wa bosi wangu natongoza, mke wa rafiki yangu natongoza, hata mke wangu huyo nitamtongoza bila kujua. Lolote litakalo nikuta basi, kikubwa nikutane na mke wangu. Nitakapokutana naye basi tutaongea mengine, nitawakusanya kama mlivyokusanyika hapa, mtakula ubwabwa, mtaonyesha viuno alivyowapa mama.
Eh?
Yeah.
Sawa bwana. Mi tunataka vitu vingi kutoka kwako. Kwa maana hiyo unatuambia ukishakutana sasa na mkeo tutegemee kukata viuno kama watu wanavyokata hapa kwa Kago. Lakini we ni rafiki wa karibu sana wa Steve kwenye hili hapa. Ulishawahi kumuona Steve akiwa labda na mwanamke ama kitu kuwa na mahusiano labda alishawahi kukutambulisha?
Yeah, wanawake wengi sana, wanawake wengi. Steve yani unaweza ngenda asubuhi nikakuta na mwanamke mwingine. Anaambia natoka mara moja, akitoka unamkuta kule aliko na mwanamke mwingine. Kwa hiyo ni mtu wa wanawake sana. Nyewe msione tu kwa sababu ni mweu, kikubwa ni mwanaume na ana hela. Yaani kikubwa hela ndo cha msingi. Sawa, mnamuona kama ni punguani ila ana hela. Kama ana hela wanawake ni kitu cha kawaida. Kwa hiyo Steve, ukizungumza swala la wanawake, uliza swali lingine, achana wanawake kwa Steve.
Sasa kuoa naoa lini Steve? Umri unaenda. Ndaro, wewe umekuja kwenye industry umemkuta Steve ujue. Steve ni wa kitambo ujue. Anaoa lini?
Kuoa Steve bado sana. Kuoa ni swala lingine unajua. Changamoto ya kuoa ni nini? Yaani ukimuoa mwanamke unamlisha mpaka kifo chake. Kwa hiyo ni swala la kujipanga, sio kurupuka. Mtu anapokuambia usikosee kuoa anamaanisha, kwa sababu ukishamchukua mtoto wa kike inatakiwa umlishe, umhudumie mpaka atakapokuja kukufia. Kwa hiyo ukitaka kuoa kisha kwanza unatuliza akili na je, uko tayari kwa ajili ya kumlea mtoto wa mtu mpaka kifo chake? Ukiona umelizia, oa.
Okay.
Tofauti na hapo sio kasumbua watu bure tu.
Sawa sawa.
Yeah.
Sawa, kwenye hii harusi leo tumechanga bei gani kama comedian?
Ah, sio vizuri kuongea lakini nimempa hela nyingi sana.
Shilingi ngapi?
Nyingi tu. Hela nyingi.
Ndaro, tuambie.
Mpaka jambo linakamilika unajua, mpaka jambo linakamilika unajua tumetoa kiasi kikubwa sana.
Milioni ngapi? Hey.
Yeah, tumesupport of course.
Milioni ngapi?
Elewa tu tumesupport. Yeah.
Kuna mtu mmoja aliniambia yeye ni comedian mkubwa ambaye niliona, sio ameniambia, niliona. Yeye ni comedian mkubwa na comedy inalipa. Anamiliki milioni 500 ukiachana na Clamvevo. Huyu ni mwingine kabisa. Alisema anamiliki milioni 500. Natamani ulizungumzie hili. Comedian mna hiyo comedy inalipa, inafikia hatua mpaka mtu anaweza akamiliki milioni 500.
Kila mtu kwanza kinapozaliwa anakuwa na hela nyingi sana kichwani. Ni wewe tu unaamua kuzipangilia ziwe shilingi ngapi. Kazi inakuja kwenye ziconvert zije physical sasa hivi. Kwa hiyo anavyosema na milioni 500 sikatai. Anazo nyingi sana kichwani.
Okay.
Msala unakuja kuziconvert. Comedy inalipa of course kwa baadhi ya comedian. Mimi naweza kusema kwa sasa hivi comedian wengi wanafanya kazi, lakini wa comedian wanapata hela nyingi ni wachache. Comedian ni wengi lakini wa comedian wanapata hela nyingi ni wachache, kwa sababu some of comedian wengi wamekuwa ni watu ambao tunakubaliana misingi yetu tunaenda hivi, lakini wenyewe kwa sababu ya njaa zao wanakuja wanaivunja misingi. Ila tuliweka misingi yetu serious, hatuwezi kutoka kwenye misingi yetu na tunatengeneza hela nzuri of course.
Sawa sawa.
Yeah.
Bora mimi niseme neno moja kwa mashabiki zako.
Neno moja la kuambia tu ni kwamba hii ni 2024. Kwa nilioahidi kwamba 2023 nitaoa, nitatoboa, si nitafanya nini, nitafanya mambo makubwa, tusameane.
Utaoa.
Ulimi hauna mfupa, ila penyewe mwaka huu
Tujiandae.
penyewe mwaka huu kama saizi mwezi wa ngapi wa 12 jioni kama hiyo tutakuwa tunaongea mengine. Kwa hiyo tuzidi kusapotiana, kazi ni nyingi zinakuja. Lolote nitakalotokea nitawashirikisha kama nitaoa, huwezi jua mambo gani ya dharura.
Sawa sawa.
Naweza nikatoka hapa nifika zangu hata Mwenge nikakutana na mke wangu. You never know, nikatangaza ndoa. Kwa hiyo tuombeane tu. Na Mungu awabariki pia kusupport kazi zetu, muendelee kutusupport kwenye ma YouTube, ma TikTok, ma wapi. Shafi Comedian.
Omba hata kula ndugu yangu.
Yani kwa kweli wao wanatusupport hata kwenye mavitu yoyote, maupambanaji, ma YouTube, msupport ni Ndaro. Sio ni namba ngapi, msupport hivyo hivyo, ma YouTuber, ni YouTuber huyu.
Oh, sawa, na wewe mwenyewe?
Asante. Mi bado kwa kweli hakuna mwanamke anayependa kuolewa na kijana kichaa kama mimi. Sisi ni wachekeshaji wake, tutapata tu baadaye. Yeah.
Mbona hii ni mpya? Shafii, kwa nini hautaki kuoa?
Sina mke, sina mchumba.
Kwa hiyo Shafii hayuko kwenye mahusiano.
Utaoa jini? Sina mchumba, sina mpenzi.
Shafii hayuko kwenye mahusiano.
Siko kwenye mahusiano wala sina mchumba. Yaani hapa na chat na wanangu tu nawaelekeza wao harusi ni sehemu fulani basi. Sina chochote.
Shafii.
I'm serious kweli.
Shafii, unataka kutudanganya na ule wifi yangu mimi namfahamu kweli?
Wifi gani tena?
Si yule mweupe ambao ulinionyesha siku ile?
Yupi?
Yule ambao ulinionyesha umesahau?
Hapana, basi nilikuwa nimeelewa.
Shafii.
Sure kweli sina mpenzi yoyote, sina mchumba, sina chochote kabisa, chochote nacho.
Wifi umekanwa.
Mwambieni kama yupo yeye ndo aniambie, ila mimi sina wifi yoyote, sina chochote ya.
Sawa bwana, neno moja kwa mashabiki zako, lakini pia unamwambiaje ndugu yako Kado kwenye hii siku yake nzuri?
Kago mdogo wetu na tunampenda sana, ndio maana tumefika hapa. All big comedians in Tanzania. Wengi sana tuko hapa. Japo baadhi hawajafika, lakini jambo kubwa, na ndio maana tulivyosikia kwamba dogo anakuja, tukaona ngoja tu support.